E bwana, haya ndo maneno ambayo Tanasha Donna bila kuogopa, bila kusita, moja kwa moja ameamua kumwambia maneno haya Zari the Boss Lady. Unajua jana ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa kuona kwamba Zari pamoja na Tanasha wako vizuri kabisa na wamekutana kwa mara ya kwanza. Ijapokuwa kuna baadhi ya watu walisema kwamba jambo hili haliwezi kutokea. Sasa siku ya jana baada tu ya kuonana kwa Zari pamoja na Tanasha Donna, kuna maneno ambayo Tanasha ameamua awe muwazi na kumwambia Zari live kabisa. Lakini pia unajua kuna baadhi ya watu wanasema kwamba urafiki huu wa Zari pamoja na Tanasha Donna ni urafiki ambao hautodumu muda mrefu, ni urafiki ambao utaweza kuvunjika muda wowote, kwa sababu tumeshuhudia kwa Hamisa Mobetto. Hamisa na Tanasha walikuwa ni marafiki wazuri sana. Kuna video mbalimbali ambazo Tanasha Donna amezifanya. Hamisa ndiye ambaye alikuwa ana design mavazi na kila kitu na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna kipindi ambacho Hamisa alitoka Tanzania na kuelekea moja kwa moja Kenya. Alivyoonana na Tanasha Donna wakapiga picha nzuri kabisa, walipendana na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni jambo ambalo tuliliona sana. Kuna comments mbalimbali za Hamisa pale kila comment ya Hamisa Tanasha Donna lazima alikuwa anapita, lakini pia kuna comment za Hamisa kwenye posti za Tanasha Donna. Hilo ni jambo ambalo lilikuwepo sana na watu wengi walisema jamani, urafiki huu utaishia wapi? Sasa kama vile ambavyo urafiki wa Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto ulivyoisha, ndivyo ambavyo urafiki wa Zari pamoja na Tanasha Donna utakavyoisha. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi, kwa sababu sasa hivi Hamisa na Tanasha Donna waongei kabisa, na chanzo ilikuwa ni kipindi kile ambacho Tanasha Donna alivyotembelewa Kenya na Hamisa Mobetto moja kwa moja, Hamisa alienda kumsalimia, lakini Tanasha alipokuja Tanzania hakwenda kabisa kumsalimia Hamisa Mobetto. Hapo ndipo ambapo chanzo cha ugomvi kikaibuka na kukaa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Hamisa pamoja na Tanasha Donna. Lakini this time Hamisa amejitenga na Tanasha Donna yuko busy kabisa na Zari Boss Lady, na jana kuna maneno ambayo Tanasha Donna amemwambia Zari bila kujificha kabisa. Unajua Tanasha Donna ni mkweli, na alipofika tu jana akasema kwamba Zari wewe ni mrembo sana, Zari wewe ni mzuri sana. Kuna Snapchat mbalimbali ambazo ameziposti Tanasha Donna kupitia akaunti yake ya Snapchat, na utaona pale ameandika caption kwamba wewe ni mrembo, amemalizia na kopa pale kama mbili tatu hivi, na moja kwa moja watu wengi wanasema kweli Tanasha Donna alivyoonana tu na Zari ameshindwa kuvumilia kwamba kuwa muwazi na kumsifia Zari kwamba yeye kweli ni mrembo, na hapa ameandika so beautiful. Unajua kuna picha mbalimbali ambazo sasa hivi zinasambaa ili tu kumchafua Zari kwamba ni mzee, hana muonekano mzuri, lakini kama Tanasha ameonana na Zari na amethibitisha kwa macho yake kwamba yeye ni mzuri na hajaficha, ameandika hadharani kabisa kwamba Zari ni mrembo. Lakini mtandaoni kuna video ya Zari hivi imesambaa sana sasa hivi, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Zari ana muonekano kama wa Michael Jackson na vitu kama hivyo. Kuna comments nyingi sana mbaya kuhusiana na muonekano wa Zari, lakini mtu ambaye amemwona Zari live kabisa ambaye ni Tanasha Donna amefanikiwa kumuona Zari live kabisa, na anatuambia kwamba Zari ni chombo kingine kabisa, yani ni mwanamke mzuri kupita maelezo. Hilo ndio jambo ambalo limetokea, na nikaona kwa nini nisikuletee jambo hili ambalo Tanasha Donna alipomsifia Zari live kabisa kwamba yeye ni mzuri. Kwa nini nisikuletee? Na hapo chini utaandika comment yako kuhusiana na situation nzima hii hapa ya Zari kusifiwa kwamba yeye ni mrembo sana na Tanasha Donna. Andika hapo chini comment yako mtangazaji. Naitwa Hansi David Chilina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.